Wafanyakazi wengi wa Iran wamefanya mgomo wakati wanafunzi wakisusia masomo leo, huku rais wa zamani akiunga mkono waziwazi maandamano yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini. Mohammad Hatami amesema kauli mbiu ya maandamano hayo inayosema mwanamke, maisha, uhuru ni ya kupendeza. Hatami, mwanamageuzi aliyehudumu kama rais wa Iran kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2005, lakini amenyamazishwa kikamilifu na serikali kwa miaka mingi, amejitokeza kuunga mkono vuguvugu hilo. Amesema katika taarifa kuwa uhuru na usalama havipaswi kutenganishwa. Rais huyu wa zamani mwenye umri wa miaka 79 amesema kauli mbiu inayotumiwa na waandamanaji ni ujumbe mzuri unaoonyesha harakati kuelekea maisha bora ya baadaye. Rais huyu wa zamani pia alikemea kukamatwa kwa wanafunzi ambao wamekuwa katika mstari wa mbele wa maandamano hayo ambayo yalizuka kote Iran tangu kifo cha Mahsa Amini wakati akiwa kizuizini mnamo mwezi Septemba 16. Alikamatwa kwa tuhuma za kukiuka kanuni za vazi la hijab.